Angola imesema leo Jumamosi kwamba itatuma kikosi cha kijeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya makubaliano ya kusitishwa kwa mapigano kati ya waasi na wanajeshi wa serikali chini ya upatanishi wa nchi hiyo kusambaratika. Eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeshuhudia mapambano na kupamba moto kwa ghasia tangu wanamgambo wa kundi la M23 kuchukua silaha kwa mara nyingine tena mwishoni mwa mwaka wa 2021 na kuteka maeneo kadhaa. Angola imekuwa na jukumu la mpatanishi katika mzozo huo, lakini mazungumzo ya hivi karibuni ya kusitisha mapigano yalisambaratika siku ya Jumanne baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano hayo kukosa kuheshimiwa. Siku ya Jumamosi, afisi ya rais wa nchi hiyo imesema kwamba itatuma kikosi cha wanajeshi wake kwa jirani yake wa kaskazini. Lengo kuu la kitengo hiki ni kulinda maeneo ambayo wanamgambo wa M23 wako na pia kulinda timu iliyopewa jukumu la kufuatilia uzingatiaji wa usitishaji wa mapigano, ilisema taarifa ya rais. Luanda ilisema uamuzi huo umechukuliwa baada ya mashauriano na Kinshasa na kuongeza kwamba viongozi wengine wa kanda hiyo pamoja na Umoja wa Mataifa wamefahamishwa kuhusu hatua hiyo. Kutumwa kwa jeshi kunahitaji idhini kutoka bunge, ambapo chama tawala ambacho kimekuwa madarakani tangu miaka ya 70 kina udhibiti wa taasisi hiyo kwa sababu ya kuwa na wingi wa kura. Hakuna maelezo zaidi kuhusu ukubwa wa kikosi hicho ambayo yalipatikana mara moja. Shambulizi la bomu lililolenga kituo cha kitamaduni cha Washia katika mkoa wa Balkh kaskazini mwa Afghanistan leo Jumamosi limeua angalau mlinzi mmoja na kujeruhi takriban watu wanane kwa mujibu wa maafisa wa polisi. Msemaji wa polisi katika eneo hilo Mohamed Asif Waziri aliambia Sauti ya Amerika kwamba mlipuko huo ulilenga sherehe ya kuheshimu vyombo vya habari vya Afghanistan katika mji mkuu wa jimbo hilo Mazar-e-Sharif. Alisema wanahabari watano na watoto watatu ni miongoni mwa wale waliojeruhiwa katika shambulizi hilo. Viongozi wa mkoa na wale wa kidini pia walikuwa miongoni mwa wageni waliohudhuria hafla hiyo. Abdul Nafi Takor, msemaji wa wizara ya mambo ya ndani inayoongozwa na Taliban katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, alisema kilipuzi kilichotegwa kilisababisha mlipuko huo. Nilisikia kishindo kikubwa, kisha kukawa na hali ya sintofahamu, huku kila mtu akijaribu kutafuta njia ya kutoroka. Mwandishi wa habari wa Afghanistan Atif Arian aliyejeruhiwa katika mlipuko huo aliliambia shirika la habari la AFP. Hakuna aliyedai kuhusika moja kwa moja na shambulio hilo ambalo limetokea siku mbili tu baada ya mshambuliaji wa kujitoa mhanga kumuua gavana wa jimbo la Balkh Muhammad Dawood Muzameo katika afisi yake kwenye mji wa Mazar Sharif pamoja na watu wengine wawili. Unaendelea kusikiliza habari hizi zikikujia moja kwa moja kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, jiji kuu la Marekani, Washington DC. Hatua ambayo haikutarajiwa na wengi ya Saudi Arabia kurejesha uhusiano na Iran imeongeza changamoto mpya ya kidiplomasia kati ya Saudia na Israeli, ambayo pia ilitumahi kwamba uhusiano kati ya nchi hizo mbili ungeimarika, wachambuzi wanasema. Riyadh na Tehran zilitangaza jana Ijumaa kwamba baada ya miaka 7 ya kusitishwa kwa uhusiano watafungua tena ubalozi ndani ya miezi miwili na kutekeleza makubaliano ya usalama na ushirikiano wa kiuchumi yaliyotiwa saini zaidi ya miaka 20 iliyopita. Makubaliano hayo yaliyoongozwa na China yaliibua ukosoaji mkali ndani ya Israeli chini ya uongozi wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ambaye ameweka wazi azma yake ya kuileta Saudi Arabia kwenye meza ya mazungumzo kama sehemu ya muungano wa kikanda dhidi ya Iran. Kiongozi wa upinzani wa Israeli Yair Lapid alisema kwamba Hali hiyo inawakilisha hatari ya kushindwa kabisa kwa sera ya kigeni ya Israeli, ya serikali ya Israeli. Hata hivyo, waangalizi wa kikanda wanatahadharisha kwamba athari halisi za makubaliano hayo haziko wazi katika suala la ushirikiano wa baadaye wa Saudi na Iran na uhusiano wa Israeli na Riyadh. Dhana kwamba Saudi Arabia ilikuwa na nia ya kipekee kwa Israeli kama sehemu ya uwezekano wa kukabiliana na Irani daima ilikuwa ya juu juu, alisema mchambuzi wa mambo ya Saudi Arabia Aziz Aghashian. Na Marekani imeendelea kuelezea wasiwasi wake kuhusu hatari ya nchi za Kiafrika kutumia teknolojia ya kutoka China na ufuatiliaji wa mawasiliano ya simu ambao inasema kwamba unafanywa na nchi za bara la Afrika. Kundi la unafanywa na China katika nchi za bara la Afrika. Kundi la wabunge wa Marekani hivi karibuni liliandaa rasimu ya azimio ya kukosa au kukosoa serikali ya Afrika Kusini kwa uhusiano wake wa karibu na Beijing, ikiwa ni pamoja na matumizi yake ya teknolojia kutoka China na kumtaka Rais Joe Biden kufanyia tathmini uhusiano wa Marekani na Pretoria. Hata hivyo, wachambuzi wengine wanasema ni wajibu wa kila serikali kutumia teknolojia kwa uwajibikaji, na China ndio mdau, sio mdau pekee katika sekta ya teknolojia. Azimio hilo liliwasilishwa katika baraza la wawakilishi la Marekani wakati Afrika Kusini ikifanya mazoezi ya majini na China na Russia hapo mwezi Februari.
Mada tunazungumzia ni swala la hali ya nchi fukara, hali za nchi maskini, hasa wananchi ndio wanaotabika kabisa. Na katika sehemu ya kwanza BMJ tumeona kwamba wengi wamelaumu siasa, bila shaka uongozi mbaya, ulaji rushwa, wasikilizaji wamerusha swala hilo, Na ukosefu wa elimu, mambo muhimu kabisa kuweza kuimanika.
Uongozi mbaya, na ukosefu wa elimu.
Sasa kwa nini hali hii imejitokeza? Kwa nini kuna matatizo haya? Turudi kwako wewe Kindi, ambao umetuletea swala la elimu. Nini hasa imesababisha? Endelea na wazo hilo, nini imesababisha matatizo haya kwa ujumla? Umesikia yote watu waliokuwa wakisema.
Asante sana. Mimi nikiendelea hapo naweza kusema kwanza ni siasa chafu. Nizungumzie hii nchi yangu. Kabla ya nchi hii kupata uhuru, standard ya education ilikuwa moja katika za juu katika nchi za Kiafrika. Bila aksi, baada ya miaka 60 tumekuwa sie katika watu tulioshika mkia. Tunajiuliza kwa nini? Swala la kwanza ni siasa chafu, na siasa chafu ambayo sijui kama tuna wenyewe tumekosa uzalendo au kuna force ya nje ambayo ina plant hii siasa chafu. Kwa sababu kwa mfano nchi yetu ilipata uhuru na kwa muda wa mwezi mmoja tu ikabadilishwa serikali na yametokea yaliyotokea. Basi tokea hapo mpaka hivi tunapokwenda hatuenda mbele, isipokuwa tuna march backward instead of moving forward. Sasa unless tunarekebisha siasa zetu, tuwe na mifumo bora ya utawala, sio kuwa manake ya kuwa mtu mmoja ndio mwenye muamuzi wa kila kitu. Kuwe na nani tatu ambapo ni alizungumza mzungumzaji mmoja hapo, ni mahakama iwe huru, alafu wale people representative watokane na watu wenyewe waliochaguliwa na watu, kwa hivyo watakuwa responsible. Lakini sasa hivi tuna watu wanasiasa ambao hawatokani na watu, ni watu ambao wamechaguliwa na group of the. Sasa na wanapokuwa kwenye uongozi wanakuwa wanabidi wawasikilize wale waliowaweka pale. Hilo ndio tatizo kubwa tuliokuwa nalo. Tukiwa tuweza kuwa na viongozi ambao wanatokana na watu, uwajibikaji lazima utakuwepo. Kwa hiyo mimi nahisi hapa jambo la kwanza ni kutengeza siasa zetu.
Naam.
Na kitu ambacho kimetudumaza zaidi sisi ambao support ni wale tuwe na maisha bora, tumekuwa na maisha duni kutokana na siasa chafu. Kwa hivyo siasa zetu tutafute njia za kuzirekebisha.
Shukran sana. Twende kwake Abdu Nzeimana, labda unaweza kuzungumzia kauli hiyo ya Kinde Kimbona hapo, lakini pia wakati tukizungumzia hilo katika taarifa ambazo tumekuwa nazo wiki hii na ambayo pia mwenzangu Abdushakur Aboud ameielezea kwa kifupi hapa, ni kwamba baadhi ya nchi pale zilionekana zilikuwa zikitoa maoni zinasema kwamba zimekandamizwa sana na nchi za magharibi kwa sababu hazitoi hizo hela ambazo zinawasaidia, zinafaa kuwa zikiwasaidia. Sasa zile nchi za magharibi ambazo zinaelezwa kwamba hata hazikuwakilishwa pale, zinaposikia kauli kama hizi ambazo mnazitoa nyinyi, ambazo zinawakilisha hali ilivyo, hali halisi, na pia na wasikilizaji, kwamba ni kule nyumbani ambako viongozi labda hawatoi nafasi ambazo zinaweza kuchangia wao kuendelea ifaavyo. Wakisikia hizo nchi za magharibi zikisikia kauli kama hizi, itakuwaje sasa? Pia zitatarajiwa kwamba zitatoa pesa kusaidia watu.
Naam, asante ndugu mtangazaji. Kwanza niseme nchi nyingi ambazo leo tunaziita ni nchi maskini, sio maskini kimali na rasilimali. Kama mnavyojua, nyingi kati ya hizo nchi, kinyume na hii nchi ambayo ndugu yangu kaizungumza Cape Verde, nyingi kati ya hizi nchi ni nchi za Afrika. Na sisi leo tunaishi Ulaya au nchi za magharibi, tunawasikia wazungu wanavyozungumza na mipango ambayo wanayo. Wazungu wanaelewa kuwa mali zote na rasilimali leo ambazo zitaitunza dunia na ulimwengu siku za usoni bado ziko Afrika. Yaani nataka kuzungumza ikiwa ni kuzalisha mimea, bado Afrika ndiyo kuko mashamba, ardhi ambayo ni nzuri na ya kuzalisha. Na chini ya ile ardhi ya Afrika yako madini yote ambayo yanahitajika. Tatu, iko gesi Afrika. Nne, yako mafuta na kadhalika. Nitakusema umaskini wetu ukiutizama vizuri, au kuitwa maskini leo, ni sababu tumekaa ndani ya nyumba ambazo zimejaa nafaka za kila aina, ila sisi wenyewe tukashindwa kuzitumia, kujua hili tutumie wakati gani na hiki tutumie wakati gani. Sasa niseme tu kuwa kitu ambacho tunachokikosa ni kuwa na mifumo mizuri ya uongozi. Tutakapokubali sisi wa Afrika kuleta mifumo mizuri ya uongozi, hata hizi nchi ambazo zinajiita tajiri, ambazo zina utajiri wake ukitizama vizuri unatokana na vile tunavyozalisha sisi kwetu, ndivyo vinawafanya wawe tajiri. Inatokana na jinsi wao waliweka sarafu ya kutumiwa ulimwenguni, na sisi tunakubali kuendelea tunatumia sarafu hizo kama sarafu za kuipa nguvu, kuzipa nguvu sarafu zetu, na hilo hatuwezi kulitoa kama tutakuwa bado hatujawa na mifumo mizuri ya uongozi ili tuweze kuyaongoza vizuri mazingira yote ya siasa na kiuchumi kule kwetu, na tuweze kuwaambia hapana, leo msirudi tena kutuwekea hiki wala kile, njooni mezani tuzungumze masuala yote haya ili tuweze kupatia jawabu swala hili la umaskini ulimwenguni.
Naam.
Nizungumze hili la umaskini, hata kama tunasema kuna nchi umaskini, na hapa nchi za magharibi najua kama kuna watu maskini. Kwa sababu hiyo tunaweza kuwapeleka hawa watu wa magharibi kesho mezani, ikiwa tutakuwa na mfumo mzuri, ili kuweza kuwaonyesha namna gani tunaweza kupiga umaskini vita kule kwetu na kuwasaidia kupiga umaskini vita hapa nchi za magharibi, sababu wako maskini nchi za magharibi, kuwaonyesha jinsi gani wanaweza kwenda mbele kwa kuboresha mifumo yao, ili tusiwaoni watu ambao wanalala barabarani wakati wa misimu ya baridi kama hii. Watu wengi kule Afrika hawajui kama hayo yanafanyika huku Ulaya, lakini wako watu wanalala barabarani, wako watu wanalala nje, tena ni wazungu tumekuja kuwakuta hapa kwao, ila ni maskini wa chini. Sasa nadhani kuwa Afrika tukijipanga vizuri, sababu sisi tunategemewa kuweza kusaidia ulimwengu kesho, iwe kinafaka, iwe katika mambo yote ambayo yanahitajika, tunaweza kuja na mifumo mizuri na kuweza kuwaonyesha wazungu na wengineo njia gani zinaweza kutumika Ikiwa tutakuwa tumefanikisha sisi kuwa na mifumo mizuri kule kwetu, na ile mifumo tunaweza kuileta hapa ikawasaidia na wao.
Naam, asante Abdul kwa maoni yako. Muhammad, hebu tuangalie swala hili la misaada. Maanake kwenye mkutano huu viongozi wa nchi hizo maskini 46 wametaka pafanyike mageuzi, mapinduzi ya mfumo wa mikopo. Maanake nchi hizi mbali na kwamba zina matatizo ya kisiasa, hakuna mfumo mzuri, lakini zimekabwa vile vile na madeni. Sasa kuweza kuondoa maskini madeni katika nchi hizi ni tatizo kubwa. Wewe unafikiri kwamba nini la kufanyika? Maanake nchi tajiri wanaangalia, wanasema tumechoka kutoa madeni, hakuna maendeleo.
Hakuna maendeleo kwa sababu hiyo mikopo haionekani faida zake. Inachukuliwa mikopo, watu wanakula, hakuna maendeleo ambayo yanaonekana. Lakini kama kungekuwa mikopo inatumika vilivyo na inazalisha vilivyo, ingeweza kulipa madeni hayo yanayodaiwa. Mimi nahisi tatizo kubwa hasa ni swala zima la uhuru. Tunapozungumza uhuru, ni uhuru ambao unaanza chini, yani uhuru ambao utamwezesha mwananchi wa kawaida kuweza kuwa na satwa katika nchi yake na kuweza kusema mambo ambayo anaona hayaendi. Japokuwa kwa tukiangalia kiwango cha elimu cha hizi nchi kwa hivi sasa bado kiko chini, lakini ikiwa kutatolewa fursa ya watu kuweza kujiendeleza, kuwa na fursa ya watu kusikiliza na kupata habari ambazo ni za uhakika na za ukweli, na pia kuwa na satwa ya kuweza kuwakosoa viongozi, nafikiri hatua moja kubwa itakuwa imepigwa, kwa sababu mpaka hivi sasa wao wananchi wengi wananyweshwa kile ambacho viongozi wanataka wao waamini, ili wale wapate kubaki juu huko waliko. Na watu ambao wanakuwa na uwezo wa kuweza kukosoa mara nyingi wanapata matatizo, ama inabidi mara nyingine wanakuwa hawawezi hata kukaa katika nchi, inabidi wahame. Tukiangalia Afrika au hizi nchi ambazo ziko katika hichi kikundi cha LDC, Least Developed Countries, utakuta kwamba kina watu